Naam, hali gani mtazamaji wa Bimamba TV, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Unaona wananchi wanachekelea, wananchi wamecheka vizuri kabisa, wamenipongeza kumpokea ripota wa serikali kuja mtaa huu, na hapa tunaanza kuona wananchi, kuna mwananchi anakuja. Nataka tukusanye maoni ili kujua mambo namna gani ambavyo yanaenda, na ili kusudi tuweze kuona ripoti hizi zinaendaje endaje, na serikali wameweza kunituma niweze kuja kutafuta ripoti za wale washenzi wanaokuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo, na nimeshaweza kuwasili. Unaona ndugu zangu wamefurahi, wamefurahika kweli kweli, na wamepongeza serikali kwa kuweza kunishonea suti na kunipeleka saluni kuweza kunyolewa na nikapendeza kabisa, na kama unavyoweza kushuhudia tunaenda kukutana na wananchi moja kwa moja, tuweze kujua mambo mawili matatu. Unaona bodaboda huyo na yeye amechekelea vizuri kabisa, na wananchi wanazidi kupete mtazamaji. Bwana mkubwa, mambo vipi kaka?
Shwari.
Tusimame hapa kaka, tuongee mawili matatu. Njoo bwana, tupige picha hata mbili tatu, si unajua tena maswala haya. Inakuwaje kaka?
Kama kawaida.
Pikipiki hizo, sogea huko huko, sogea. Bana, issue zinasemaje mjomba?
Zinaenda kibishi.
Wanakuita nani?
Wananiita One Lay.
One Lay. Mwanangu hiyo One Lay kama nishawahi kulisikia. One Lay one super one. Jamaa mmoja anaimba imba au ndio wewe?
Ya, ndo mimi.
Au vipi?
Ya.
Bana. Nimepita mtaa huu, kuna mtu fulani tulikuwa tuko live, kuna watu wanatuangalia kwenye taarifa ya habari hapo, lakini naomba nishikie begi langu. Naomba nishikie. Naomba nishikie, usiwe na wasiwasi. Kipindi tu kaka, usiwe na wasiwasi, yaani nishikie tu mara moja. Tuna interview. Naomba nishikie, hata usiwe na wasiwasi.
Yaani nishike tu.
Wewe nishikie tu, si unajua kipindi tena, livae tu mgongoni, haina shida. Umeona, kwa sababu unajua kipindi hiki tena mtu mambo yanakuwa mengi. Naam, kama unavyoweza kushuhudia mtazamaji, tuko live bila chenga na mtaa huu nimeshaweza kuwasili. Serikali wameweza kunituma kwa ajili
Lakini na haraka, na haraka.
dakika moja tu namalizia kipindi hapa kaka, kuwa na roho ya huruma binadamu. Umeona mtazamaji, tuko live bila chenga na serikali wameweza kuniagiza niweze kuwasili mtaa huu, na kitu kikubwa ambacho nimekuja kukifanya ni kutafuta, kuna jambazi ambalo tunalitafuta na tumeambiwa limejificha mtaa huu. Sasa na biashara anazozifanya, ukimwangalia anafanya biashara za kawaida, kumbe anauza madawa ya kulevya na pamoja na viungo vya albino pamoja na damu za watu. Sasa serikali wameweza kuniagiza, kwa nini watu wanakuwa wanaendeleza biashara za namna hiyo ikiwa serikali imetoa tamko na imeweza kupinga ukatili ambao unaendelea, ukatili wa kibinadamu. Hauruhusiwi kumkatisha uhai mwenzako. Sasa binadamu unapokuwa unafanya hivyo vitu, unakuwa unakiuka sheria. Sasa moja kwa moja, na nadhani kuna jambo ambalo serikali imeshalishtukia na unaweza kaangalia, kuna mtu tuko naye sasa, ngoja tuwasiliane na jeshi la polisi.
Yaani bado sijakuelewa hapo mimi, bado sijakuelewa yani mtu nani?
Nishikie tu, kuna shughuli na nishikie tu, kuna mtu kuna shughuli namalizia hapa.
Eh?
Ngoja kwa. Kuna mtu nataka niwasiliane naye hapa. Ngoja niwapigie jamaa. Mtazamaji, tukiwa tunasubiri jeshi la polisi waweze kupokea simu tuwape maelekezo ni wapi tupo, na kama unavyoweza kuona inaita. Nishikie tu, sina wasiwasi. Naongea na simu kidogo hapa. Halo. Sasa yule mtuhumiwa kama tumeshampata sasa mwenyewe, ye mwenyewe ni yeye. Mwenyewe t-shirt kama la blue hivi. Ameshika begi lake, ameshika na begi lake. Kuna mtu amepishana naye, ni yeye bana. Sasa huyo aliyepishana naye sijajua, lakini kama unaendana. Aha. Sasa barabara hili nyokeni, barabara hili moja kwa moja ambapo tulimkamata yule mtuhumiwa kipindi kile. Ehe. Amna waini sasa sija akakimbia kwa sababu nimempatia ashike begi. Hawezi kukimbia, niko naye hapa, hawezi kukimbia. Alafu sasa mnachelewa kitu gani na defender, mtu ameshasimama na begi kabisa. Hemu waini basi. Ameshika begi lake analo. Anakuja kushikwa na kidhibiti.
Mimi nataka kuondoka sasa hizi.
Eh?
Nataka niende.
Unataka uende?
Nataka niende.
Ah, subiri kwanza.
Na kazi nyingi za kufanya bro. Yani nataka niondoke.
Hapana, subiri, tuna mazungumzo tu kidogo, na mazungumzo pisha pikipiki hiyo, sababu mtuhumiwa akifa hajafika serikalini inakuwa sio vizuri. Bwana mkubwa, tunamalizia hapa. Sasa waini mtaa huu moja kwa moja, nyosheni hilo barabara, nyosheni. Mtamkuta, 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 mtamkuta. Yupo.
Begi hili hapa kiongozi.
Eh?
Mimi naondoka mimi.
Ah, sasa begi lako unanikabidhi vipi mimi? Begi lako unanipaje mimi?
Ili sio begi langu mbona?
Begi la nani sasa?
Asi umenikabidhi begi sasa hivi mwenyewe hapa.
Ameanza kusumbua serikali, anaanza kubisha. Analo begi ameshika mkononi.
Sasa begi hili hapa.
Eh?
Hili hapa begi lako.
Sasa hamna. Nyie waini.
Begi hili hapa mimi
Tokeeni hiyo hiyo barabara, tokeeni hiyo barabara.
Ili begi sio la kwangu, la kwako.
Begi lipi? Si la kwako. Wewe umeweka viungo vya albino. Kwa nini mnakuwa mnaikosea serikali?
Ili begi sio la kwangu, la kwako bana.
Koplo na wasikilizeni koplo nani nyosheni hiyo barabara.
Hii hapa begi lako. Naondoka mimi.
Eh?
Begi lako hili hapa.
Nyosheni barabara moja kwa moja. Nyosheni barabara. Yupo na t-shirt la blue. Hamna. Begi.
Ila.
Eh? Nani sasa waini mtaa huu moja kwa moja, waini mtaa moja, tokeeni huko huko, tokeeni huko huko anako.